Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Amma ba'd, mzee wangu, shekhe letu, mwakilishi wa mufti Shekhe Masoud Wajongo, hafidhakallah wa raak. Mzee wangu kipenzi changu mlezi Sheikh Mahmud Shadhili, pamoja na ndugu yangu mzee wangu babangu naibu mufti Sheikh Ali Ngeruko na Sheikh Ahmad ambao tuko hapo, na mashekhe wote kina Sheikh Abbas na Sheikh Uthman na mashekhe wote, bamkwe Sheikh wangu Alhadi na mashekhe wote mlioko hapa na Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa kweli kipindi chetu cha leo kimekwenda sambamba na Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Mu'minun aya 69, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an, anawauliza wale makafiri, hivi hawamjui Bwana Mtume Muhammad? Al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, vile vile kwenye kitabu chake Tafsir Al-Qur'an Al-Azim mujalladi wa 5 ukurasa ni 484. Mswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema Ibn Kathir, afahum la yaarifuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi hawa watu makafiri Makuresh hawamjui Bwana Mtume Muhammad? Bwana Mtume Muhammad aliyekuja na tabia njema, aliyekuja na mema, aliyekuja na kheri, aliyekuja na ubinadamu, hawamjui Bwana Mtume Muhammad? Am lahu munkirun, ama wanampinga tu kwa hasad. Na leo ndugu yetu Bwana Ibrahimu Aiwa akatuwekea kipindi kizuri, kipindi cha kumjua Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, ikiwa kuna vijana leo watakiwa waigwe, basi ni ndugu yetu Ibrahimu Aiwa, kwa sababu kajitolea ndugu yetu huyu kijana huyu kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna watu wanataka kufanya kheri, basi kheri zao ni hapa katika kuiwekeza TV kama hii izidi kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu na ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume huyu ambaye leo tumekuja hapa kumtangaza kwamba tumjue Bwana Mtume Muhammad, kipindi chetu kinasema mjue Bwana Mtume Muhammad. Hebu tumjue Bwana Mtume Muhammad kwa siku ya leo Lailatul Juma. Bwana Mtume Muhammad katufundisha nini? Hebu tenda katika sahihi ya Abi Daud hadithi nambari 1047 mujalladi wa kwanza ukurasa 290. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, akthiru alayya minas salat fi yaumil juma wa lailatil juma fa inna salatakum ma'rudatun alayya, zidisheni waja wangu, zidisheni umma wangu, zidisheni kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tuzidishe sana usiku wa leo na mchana wa kesho, tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Haya ndio mafunzo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Faida yake ni nini? Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, swala zenu naletewa kule. Bwana Mtume anasema swala zenu mnazoniswalia kwa usiku wa leo Ijumaa, swala zenu naletewa. Kwa hiyo lazima leo ni muhimu kwa Muislamu usilale, mswalie Bwana Mtume Muhammadin. Na kipindi chetu cha leo ujue Mtume ni haya. Bwana Mtume anakufundisha mswalie sana usiku wa leo. Faida yake ni nini? Hebu twende kwa al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Jalaul Afham mujalladi wa kwanza ukurasa ni 301. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Bwana al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anahitaja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad na yeye kwenye kitabu chake kizuri hiki asema Bwana Mtume Muhammad anasema, akthiru minas salati alayya fi kulli lailatil jumaa wa yaumil jumaa, zidisheni kumswalia Bwana Mtume Muhammad usiku wa Ijumaa wa leo na kesho. Asema faman kana aktharuhum alayya sala Kana akrabuhum minni manzilatan yaumal qiyama, yule ambaye ataniswalia sana usiku wa leo na kesho, huyo ndiye atakuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie karibu na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usiku wa leo ni lazima tumswalie Bwana Mtume Muhammad, na ndio wazee wetu wema waliopita wakatuwekea vikao Alhamisi vya kumswalia Mtume. Wale wazee hawakuwa wajinga, waliyatoa kwenye elimu haya. Lazima tumswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad, nimalize katika hadithi aliyoipokea Al-Imamu Tirmidhi mujalladi wa 3 ukurasa 277 hadithi nambari 3380. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Anasema nini Bwana Mtume Muhammad? Ma jalasa qaumun majlisan, hawajakaa watu vikao. Leo tumekaa kikao ndani ya msikiti, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, usiku wa Ijumaa. Bwana Mtume anasema kikao chochote ambacho hatasaliwa Bwana Mtume Muhammad, kikao kile kitakuwa ni kikao cha hasara. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Allahumma salli wa barik alayhi. Allahumma salli wa sallim. Kazaliwa Maka, wabarika alayhi, mji wa baraka, wabarika alayhi. Allahumma. Mwenyezi Mungu atubarikie. Mwenyezi Mungu awahifadhi wazee wetu hawa. Mwenyezi Mungu amhifadhi ndugu yetu Ibrahima Aywa, azidi kumfungulia kumtangaza Bwana Mtume Muhammad, na kila aliyekuja hapa Mwenyezi Mungu amuondoshee balaya, amtengezee kazi zake. Ya Rabbi, tukuomba kwa baraka ya usiku wa Ijumaa, kama tulivyokusanyika hapa msikiti wetu wa Mzee Jongo, basi utukusanye peponi. Ya Rabbi, tukusanye peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi.